What's up guys, karibu tena ndani ya Gusa Gusa Show ambayo inatokea hapa Times Digital kama unavyofahamu, na kibarua kimoja tu mjini, kugusagusa mastaa, lakini pia trending stories zote ambazo zinakuwa zinatokea mjini. Mimi naitwa Jupsa na leo katika Gusa Gusa tupo na mwimbaji wa gospel ambaye amefanya vizuri enzi na enzi, kuanzia kipindi wengine wakiwa watoto wadogo mpaka sasa hivi ni watu wazima. Hapa namzungumzia Rose Muhando. I hope utakuwa umepata surprise kwa sababu ni kitambo kirefu sana hatujamuona, lakini pia hatujamsikia. Kwa nini leo Rose Muhando? Tulia hapo hapo. Mimi namgusagusa vilivyo. Chill na mimi.
Gusa gusa.
Kwako. E Mungu wangu, unitendee jambo jipya. Nimesubiri kuvushwa toka nilipo, unifanyie jambo jipya. Moyo wangu watumaini kwamba wewe unaweza.
Gusa gusa.
Siku ya leo nimepata bahati ya kukutana na nguli lakini pia msanii ambaye anapendwa vizazi na vizazi kutokea katika mziki wa gospel. Si mwingine hapa namzungumzia Rose Muhando. Nadhani hata utakuwa umeshtuka kama ambavyo mimi nilishtuka kukutana naye kwa siku ya leo, kwa sababu ni muda mrefu sana tumemisi madini mengi sana ambayo alikuwa nayo kipindi hiko tangu enzi za Nibebe, lakini pia kuna ule wimbo ambao wanajeshi walikuwa wanaperform mle ndani, Simama Tembea kwa Heshima, wimbo ambao ulikuwa na nilikuwa naupenda sana, nilikuwa naupenda sana Darose.
Asante.
Kwanza shikamoo.
Marahaba.
Lakini pia za siku nyingi.
Salama. Namshukuru Mungu ni mwaminifu kuendelea vizuri.
Umependeza sana siku ya leo, lakini kitu cha kwanza ambacho mimi nilipenda kufahamu, wakati kipindi kile Nibebe zinafanya vizuri, lakini pia Simama na vitu kama hivyo, nyimbo nyingi zilikuwa zinafanya vizuri, wale watu siku hizi ni watu wazima. Natamani kufahamu kwamba katika muziki wako umejipangaje kuendana na soko hasa la watu ambao sasa hivi tunaona ni vijana watu ndio ambao wanafuatilia sana muziki unaoendelea kwa sasa hivi.
Labda mimi niseme hivi, kwanza muziki wa Injili ufuatiliwi tu na vijana. Vijana wengi wanafuatilia muziki ya Bongo Flava. Kwenye gospel kwa vijana sio wengi, wachache. Na unajua Injili ni neno la Mungu, linamhusu kila mtu. Kwa kila mtu anatamani kusikiliza muziki wa Injili, anatamani kusikiliza umeimba nini katika kuimba, maana yake umezungumza nini. Anataka kumsikia Mungu anazungumza nini kupitia muziki wa Injili. Kwa hiyo kila mtu anamtamani Mungu. Kwa hiyo sisi tunaenda kwa sababu neno la Mungu lenyewe halibadilishwi na nyakati. Kwa hiyo tunafanya kadiri ya neno la Mungu lilivyo. Tukija kwenye wakati kama huu, neno la Mungu linawafaa watu wa wakati huu na kwa nyakati hizi, na litafanya vizuri kwenye nyakati hizi. Yeah.
Lakini pia tumkumbushe shabiki yako, hata mtu anayekufuatia kwamba tangu umeanza kuwa mwanamuziki mpaka sasa hivi umecheza kwenye miaka mingapi?
Tuseme tangu nianze kuwa Rose, huko mwanamuziki nimefanya tangu mwaka 91, nimefundisha makwaya mpaka 2004, nimemaliza 2004 ndio nikatoa albamu yangu ya kwanza ile ya Mteule Uwe Macho, Yesu Nipe Uvumilivu, ehe. Baada ya kina mama wapendeni waume zenu. Kutoka hapo nikarekodi Nibebe, Utamu wa Yesu na kadhalika. Kwa hiyo kutoka 2004 mpaka 2021 ni kama miaka 17. Yes, miaka 17.
Ni muda mrefu sana na
Sana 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 sana.
hapa katikati ulikuwa kimya. Ulikuwa kimya sana. Ni nini ambacho kilifanya Rose akaamua kwamba hebu subiri sasa hivi?
Mwanadamu anaishi kwenye dunia hii, anga hili hili, na mwanadamu anapitia vitu hivi vya ambavyo anapitia mwingine. Kama unaona mtu mwingine wa kawaida anapitia magonjwa na wa kawaida tu ambaye sio mwanamuziki wa Injili, sio mlokole na kadhalika. Tukimzungumzia mwanadamu, kila mwanadamu anapitia magumu, anapitia mambo mbalimbali. Kwa hiyo ukimya wangu ulisababishwa na vitu vingi tu. Kwanza nilikuwa kimya. Sisi tunasikiliza sana kutoka rohoni, kwamba Mungu akituambia wakati huu usifanye, basi tunanyamaza tufanye. Kwa mfano 97, nilitamani kurekodi mwaka 97 huko. Nilitamani kurekodi. Wakati natamani kurekodi, lakini niliingia magotini nikamuuliza Mungu, ni wakati wa kurekodi, nataka nikarekodi. Mungu akaniambia wakati huu hapana, mpaka miaka 7. Kwa hiyo ikabidi nisubiri miaka 7.
Mimi natamani umwambie Mtazamaji wetu, wokovu ni nini, ili aelewe hicho unachoongea kwamba sauti ya ndani. Mimi nakuelewa kwa sababu ni Mkristo, lakini kuna mtu mwingine anakufuatilia ambaye ni dini nyingine. So hebu tumwambie wokovu ni kidogo tu.
Sio tu dini nyingine, maana hata kuna Wakristo tu tangu walivyobatizwa hawajuagi Mungu kwa nini alibatizwa. Hata unaweza muuliza kwa nini umebatizwa na sijui kwa nini amebatizwa, kwa nini anaitwa jina Mkristo, haelewi jambo amebatizwa humo. Lakini mimi nataka labda niongee na mtazamaji anayeniambia ninavyofahamu mimi kupitia maandiko matakatifu. Ukristo ni kumjua Mungu, ni kuwa na connection yako wewe na Mungu, mahusiano yako wewe na Mungu aliye hai, mahusiano yako na msalaba, mahusiano yako na Kristo mwenyewe. Huo ndio Kristo.
Sawa, hapa katikati tulipitia matatizo mengi sana, Watanzania wote wanafahamu kwa sababu vitu vilikuwa vinawekwa hadharani. Sitaki sana kuongelea huko kwa sababu yalishapita, ya ni kweli. Nachotamani kufahamu kutoka kwako ni kwamba ulijifunza nini kwa wakati ule, hasa kwenye upande wa wokovu, kwamba ulishajutia hata kwa nini mimi kwanza nilikuwa maarufu, alafu kwa nini mimi nilikuwa Mkristo. Yaani sijui unaelewa.
Yeah. Kujuta kama kujuta, kwa nini nimekuwa Mkristo? Wai kujuta. Natambua thamani ya neema ya nguvu ya msalaba. Nikuulize swali. Kama mtu amepokea dhahabu hivi mkononi, sawa, ataugua, lakini akiwa ameshika dhahabu yake mkononi na anajua dhahabu ni pesa, atajuta kwenda kuwekewa kitanda kwenye mgodi wa dhahabu ati tu kwa sababu nimewekewa hapa kwenye mgodi wa dhahabu ni miamba, ni mawe, kuna vumbi, akaambiwa utalala chini ya mti. Mtu hatajuta, hata angalia mti, hata angalia mawe, hata angalia uchafu wa mali pale, atakachoangalia ni thamani ile dhahabu iliyoko pale. Kwa hiyo mimi kwangu wokovu ni kama kitu cha thamani. Sijawahi kujuta kumjua Yesu, sijawahi kujuta kumtumikia Mungu, sijawahi. Japokuwa maumivu ninaugua kwa sababu na mwili wa nyama, lakini maumivu yale hayaondoi uhalisia wa uthamani wa nguvu ya msalaba. Yeah.
Sasa hivi una project
Yes, na project mpya sasa hii. Ndo nimeanza Januari. Nimeanza hii Januari, kwa hiyo niko naendelea kujipanga. Nitafanya, unajua Mungu akiniambia fanya nafanya. Kwa hiyo Mungu ameniambia tena fanya. Kwa hiyo naenda kufanya tena. Haijalishi ni wakati mgumu kiasi gani, wakati mzuri kiasi gani, yani vile Mungu ameniambia kafanye, nafanya. Kwa hiyo project yangu sasa hapa nimetoa wimbo wa kwanza juzi tu, audio inaitwa Hili ni ombi lako kwa, ni ombi langu kwako, e Mungu wangu unitendee, fanya jambo jipya unifanyie.
na ipo tayari mtandaoni kwamba tunaweza tukaenda tukaisikiliza tukiwa tunasubiria video.
Iko mtandaoni, YouTube, ni audio inaitwa Ombi Langu. Wimbo unaitwa Ombi Langu. Ni wimbo mzuri, ni wimbo ni sala, ni maombi ya mtu kwa Mungu, ni uhitaji wa mtu kwa Mungu, kwamba Mungu naomba unifanyie. Na mimi ningetamani watu waingie wasikilize huu wimbo, sio kwa sababu natamani tu viewers, lakini sababu kubwa huu wimbo utamsaidia mtu mwingine. Unajua sisi tunapobeba ujumbe, tunabeba ujumbe kwa ajili ya watu wote. Ni kama vile unakula chakula, yani ndege anakula chakula alafu anaenda analisha makinda yake. Kwa hiyo mimi nimebeba uzito wa mtu na upeleka mbele za Mungu. Hili ni ombi langu. Mimi vile ninavyo feel kumwambia Mungu kitu, najua tuko wengi tunaotamani kumwambia Mungu kitu kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo najua wako wengi wanatamani kumwambia Mungu juu ya maisha yao. Kwa hiyo wimbo Ombi Langu utamsaidia mtu mmoja kutoka alipo na kwenda mahali pengine.
Gusa gusa.
Na ukiangalia hata unaweza kugundua vijana wengi kanisani wanapungua. Ukiingia kwenye makwaya, mimi nimeimba kwa miaka mingi najua. Zamani ukimkuta kijana wa Kikristo kitu cha kwanza atakimbilia kanisani kuimba kwaya. Lakini sasa hivi hakuna, vijana wote wanataka kuimba Bongo Flava. Lakini hao mnaona leo wako juu kwenye Bongo Flava, hamjui walikotokea, hamjui wamepambana vipi mpaka hapo walipofikia. Sasa nataka kuwa kama Mondi, nataka niwe kama Mondi, nikisimama pale kama Kiba nini. Yaani na yeye huko anatoka huko anajua kabisa atakuwa kama yule. Lakini ukimuuliza huyo Mondi, masafa aliyosafa mpaka akafika pale, huwezi kutamani wewe kwenda pale kwa sababu alipambana, hata huwezi kuelewa alipambanaje mpaka afika pale. Akikuhadithia unaogopa. Lakini mimi nimetamani kila mtu ajifunze kumwambia Mungu nifanye mimi kuwa mimi. Maana kila mtu amewekewa fungu lake kutoka kwa Mungu. Na tusipende kubeba kila kitu ambacho tunakiona kwenye mitandao. Unaona? Mimi zamani mke na mume wakikwazana, Wanaenda kwa wazee nyumbani au wazee wa kanisa au kwa mchungaji. Saa hii wakikwazana tu nini, mzee wa kanisa sio mshenga kitu gani? Kwenye Instagram, jamani, huyu mwanaume alinipiga jana akanifanyia hivi. Lakini unaona hiyo kitu kwanza hakuna nidhamu, ile nidhamu kwamba huyu ni mwanamke huyu ni mwanaume, ile heshima tena haiko. Maana hapo hatuzungumzi wasioolewa, waliooa na kuolewa ndio wao wako humo, wanatukanana humo, wanaibishana humo, wanavuana nguo humo. Na hayo yanayafanya watoto wao wanafanya nini? Wanayaona. Mtoto wa kiume naye anasema kesho nitampiga hivi mke wangu. Mtoto wa kike anasema nikipigwa na mume wangu nitafanya kama mamangu. Tena kwenye mitandao nitatangaza babangu na mume wangu kanipiga kama mama alivyomtangaza baba. Kwa unaona Biblia inasema kwamba ni kizazi chenye ukaidi kilichopotoka. Kwa hiyo kama ni kizazi cha nyoka chenye ukaidi kilichopotoka, ni maandiko yamesema. Kwa hiyo namna gani unaweza kusimamia akili yako? Akili yako ina uwezo mkubwa kiasi gani wa kupambanua mambo, kupambanua nyakati, kipi nishike, kipi nisishike, kipi nifanye, kipi nisifanye. Kwa hiyo mara mia niitwe mshamba, lakini roho yangu iwe salama. Yeah.
Tumepata ufafanuzi mzuri sana kuhusiana na wimbo wa Facebook, lakini pia Twitter, lakini pia dada Rose ameeleza kwa uzuri kuhusiana na issue nzima ya mitandao. Hili limekuwa ni janga, watu wanalia, watu wanalalamika kwamba mitandao sasa hivi ime take over dunia nzima. Yaani kila mtu akiwa mtandaoni anajiona.
Ndio yuko Ulaya, yani akiona vile tu akifungua akiona kwenye YouTube Ulaya, na yeye anaona ndio yuko Ulaya kabisa kabisa.
Tutegemee lini video ya ombi langu?
Ombi langu sasa ndio tuko kwenye maandalizi ya shooting, nafikiri hii wiki ijayo itatoka. Nafikiri watu wa management wao ndio watazungumzia. Mimi kama msanii kazi yangu ni kuimba na kuiachia management ifanye kazi. Yeah.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Amina, asanteni sana. Mungu awabariki sana Times FM. Mungu awatunze sana. Nimefurahi, lakini tutakuja kuongea. Tunaenda kuanzisha project pia kuzungumza na vijana. Mimi ni mama, nina watoto. Nataka kuzungumza na vijana. Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla haijaja miaka au siku zilizo mbaya, kabla hazijaja siku zilizo mbaya wala miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo.
Meneja, naomba wewe wa kwanza kunitaarifu kwamba lile jambo letu na Rose Muhando limeanza. Bana, mimi napenda sana haya mambo.
Sana nitamuhimiza sana na namshukuru kwamba ni mtu yuko makini sana. Dakika chache ameshafanya. Dakika moja tu, yani yeye anashughulikia kila kitu na yuko sharp pengine kuliko mimi, na kazi nyingi sana na mikutano ni na nini, lakini yeye anaifanya kazi yake barabara. Yuko makini mno.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki.
Mashabiki wangu kwanza ninawapenda, lakini pia nawashukuru. Hii ni Januari. Niwashukuru tu, nisiwe mchoyo wa fadhila kwamba ninyi ndio mmesababisha nimekuwa Rose. Kama ninyi msingekuwepo, Mungu asingeniambia niimbie mawe. Ninyi mmesababisha nimekuwa Rose, lakini pia ninyi mmekuwa wategemeza mikono. Kibiblia Musa alikuwa na watu wanaomtegemeza mikono. Akiinua mikono vita inashinda. Akifanya hivyo atapigwa. Lakini wategemeza mikono wangu nawashukuru sana, mmenisapoti sana. Iwe wengine kwa kunionya kwa ukali, yote nimeyapokea kwa sababu pia kama ulinionya kwa ukali umenisaidia kunitoa mahali pa maangamizi. Kwa hiyo Mungu akubariki. Na pale uliponitia moyo nakushukuru sana, ukasema umefanya vizuri. Lakini pia nishukuru vyombo vya habari kwa sababu vyenyewe Biblia inasema basi wamsikiaje pasipo mhubiri. Kwa hiyo mtu wa kwanza kuhubiri kabla ya Rose ni chombo cha habari. Kama hivi leo utatoka sema Rose amefanya wimbo mpya, kwa hiyo watu watakuwa tayari kupokea. Kwa vyombo vya habari popote mlipo, Mungu awabariki sana. Mungu awatendee mema, Mungu ainue tasnia zenu kabisa kabisa. Ninyi mmekuwa watendaji wazuri. Kama ungekuwa hakuna waandishi wa habari, basi Biblia pia isingekuwepo, nani angeandika hizi kumbukumbu? Kwa hiyo Mungu awabariki sana, kazi yenu ni njema na mbingu inatambua. Amina.
Wakristo wanasema na iwe hivyo. Amina kubwa kabisa. Mimi nimefurahi sana leo tulikuwa na dada Rose Muhando, na imani leo utaenda kupitia nyimbo zake zote ujikumbushie.
Ezo
Turukeruke leo. Ni bebe zitubebe kweli kweli.
zitubebe.
Si ndio? Aha.
Zitubebe.
Gusa gusa.
Yes, gusa gusa na Rose Muhando. Mimi nimeenjoy sana, I hope you are too. Lakini cha muhimu nenda YouTube pale kaguseguse ombi langu, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini cha msingi kuliko vyote, nenda pale YouTube andika Times FM TZ, like, comment, lakini pia usisahau kusubscribe, bila kusahau katika mitandao mingine ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo Times FM TZ, Facebook, Instagram na Twitter. We out, man.
Gusa gusa.